Karibu sana mtazamaji, naitwa Maggid Mjengwa. Niko Dodoma Nane Nane, ni viwanja vya Nane Nane kuelekea sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 ifikapo mwaka 2026 itakuwa ni Nane Nane. Ni Nane Nane za ngapi? Takriban za 34 tangu kuanza kwake. Ni maonesho ya Nane Nane ya mara ya 34 kwa maana ya miaka 34. Mbele yenu walio pamoja na mimi hapa ni washiriki wa mjadala. Hii ni tafakuri jadidi kwa maana ya kwamba tunafanya uchambuzi wa kile ambacho kimeonekana katika maonesho haya katika siku yake hii ya tatu. Watakaoshiriki nami kufanya uchambuzi au tafakuri jadidi, kushoto kwangu Happiness Shilinde, mchambuzi huyu mwanadada, mwanahabari, lakini pia naye nguli mkongwe katika masuala ya uchambuzi, wana Seif Rashid anayetokea pia kwenye jukwaa la wachambuzi. Sasa moja kwa moja mada iliyo mezani wageni wangu inahusiana na nini tafsiri ya hii miaka 34, lakini kauli mbiu ya maonesho haya ya Nane Nane mwaka huu ni tambua soko, ongeza tija, kuelekea dira ya 2050, namna gani tunakwenda kuitekeleza. Katika kuchambua hayo, ili nisikupoteze muda, naenda moja kwa moja, mimi naanza sema ladies first. Tuanze na Happiness Shilinde, kijana, na vijana wamezungumzwa nafasi yao katika siku hii ya leo. Tuliposhiriki jambo hili, kulikuwa na kongamano la TARI. Hii ni mamlaka yenye kuhusiana na masuala ya utafiti wa kilimo. Nini nafasi ya vijana katika kutimiza ndoto hii ya taifa ya dira 2050, kwa maana ya kutambua soko na kuongeza tija?
Na asante sana mwenyekiti. Kwanza kwa mwaka huu tu peke yake 2026 vijana tuna nafasi kubwa sana katika kilimo sana. Kwanza vijana ni nguvu kazi ya taifa, tuanzie hapo. Pia vijana ndio ambao wanaweza wakabadilisha mustakabali mzima wa taifa, namna ambavyo linavyoenda, ukizingatia dira ya elfu mbili 2050, vijana ndio wanaotegemewa sana kukuza uchumi.
2050.
Sasa tukielekea kwenye kilimo, vijana kwanza wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kufahamu kilimo kwa undani, kufahamu ni aina gani ya kilimo ambayo tutapaswa kuifanya ili tuweze kujikuza kiuchumi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa. Tukiachana tu na uchumi mmoja mmoja wa kijana mfukoni, lakini pia uchumi wa taifa. Tumeona vijana wengi maarufu, labda nikitolea mfano Masanja. Masanja ni mkulima yule, tunaona namna ambavyo anajituma katika kilimo, analima vitu mbalimbali. Na vijana hapa katika maonyesho haya Nane Nane kwa mwaka huu nimewaona wako wengi, wamejitokeza kwa wingi, na hata katika wakati makamu wa rais anaongea tumeona mwenyewe vijana wako kwa wingi, wamesikiliza. Naamini kabisa kwamba wametoka na kitu na tutaenda kufanya kitu kikubwa sana katika kilimo.
Asante sana Happiness. Katika vitu ambavyo umeviongea, moja kubwa ni namna gani ya vijana hawa wanaweza ni ambao ni asilimia takriban 70 ya idadi ya Watanzania, ndio nguvu kazi inayotegemewa kwenda kubadilisha, kuleta mabadiliko. Labda Seif Rashid, ni kwa namna gani unadhani anayeongea kushoto yako kulia kwako ni kijana, ni kwa namna gani unadhani vijana hawa wanaweza wakabadilisha Tanzania? Lakini lingine kwako Seif Rashid, ukitazama dira ya 2050, bila shaka umeisoma na wewe umeishi vizazi vingi, ni kwa namna gani vijana wanaweza wakachangia kwenye kutimiza malengo ya dira 2050? Inasemwa ikifika mwaka 2050 tuwe na uchumi wa dola bilioni 100 za pesa za Kimarekani. Ni kwa namna gani vijana hawa wanaweza wakafanya hivi? Lakini bila kusahau na wewe pia na nafasi ya watu wazima.
Asante sana.
Vijana kwa ujumla kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 wana nafasi kubwa sana. Kwanza ndio wanaotengeneza kesho yao. Vijana tunawasema sasa hivi hawa, itakapofika 2050 hawa tayari ni watu wazima. Sisi pengine tutakuwa ni dhahiri kukuwepo, itakuwa mtu wa kubebwa bebwa tena. Kwa hivyo hawa inazungumzwa kesho yao, na kesho yao ndio kesho ya Tanzania. Kwa hivyo dira ya mwaka 2050 kwanza katika nguzo ya pili inazungumzia maendeleo ya jamii, kujenga uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Kwa hivyo Tanzania kwenye dira ile ina shabaha ya kutengeneza uwezo wa watu wenye maarifa wanaoweza kujifunza na wakatumia hayo maarifa waliojifunza kuongeza pato la nchi kwa ujumla. Kwa hivyo tunapokuwa na vijana wengi kama ilivyo sasa hivi wakaingia kwenye uzalishaji, hususan uzalishaji wa masuala ya kilimo kwa kutumia fursa zilizopo, Building Better Tomorrow BBT program ya Wizara ya Kilimo, lakini fursa nyingine mbalimbali kutoka za mikopo wanaopewa kutoka katika Wizara Maalum ya Vijana, wanapewa mikopo ya halmashauri, wakaingia kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo kwa kutumia fursa zote zilizopo. Ni dhahiri kwamba shabaha ya Tanzania katika dira ni kuwa mzalishaji mkuu wa chakula barani Afrika na kuwa moja ya mataifa 10 duniani yanayozalisha chakula kwa wingi. Na tunapozungumza hivi sasa, kwa takwimu za Septemba mwaka 2025, Tanzania imejitosheleza kwa chakula kwa Septemba 2025 kwa asilimia 130. Sasa hivi ukienda kwenye mikoa ambayo inavuna chakula nyanda za juu kusini mwa Tanzania, mahindi unayakuta yanavunwa, soko hayana. Ni dhahiri kwamba ile kauli mbiu sasa inaingia hapo kwamba tambua soko, zalisha kwa tija, kutekeleza dira mwaka 2050.
Barabara, tunazungumzia kauli mbiu hiyo ya nane nane ya mwaka huu 2026, tambua soko lakini zalisha kwa tija. Unapozungumzia kuzalisha kwa tija, wanasema happiness, safari nyingi za Mwafrika ni za bure. Yaani tunafanga safari ambazo hazina matokeo. Manake swala sio wingi, swala ni matokeo. Si, wanasema si kushiriki kufanya shughuli nyingi, lakini ni yale matokeo yanayotokana hata na shughuli chache. Wanazungumzia productivity na production. Kuna kuzalisha kwa tija na kuna kuzalisha tu.
Zalisha.
Umemsikia mzee Seif Rashid anakiongea kitu gani kinakuingia kwenye kichwa chako au kinachotoka?
Kinachoniingia kilichoingia kwenye kichwa changu kama alivyosema kwamba mazao sasa hivi yanazalishwa nyanda za juu kusini na ni mengi. Mimi naona soko. Vijana tunatakiwa tuone fursa. Mimi naona soko, ina maana hata kama si mkulima, hata kama hujaingia shambani, hujashika jembe, lakini unaona soko. Kijana ana uwezo wa kwenda kununua bidhaa na akaziuza nje, aidha kutoka shambani kwenda kwa wananchi wa ndani, kwenda masoko ya nje kimataifa zaidi. Hivyo mimi hapo naona kwamba kuna ambacho kimeniingia kwenye kichwa changu kwamba ni vijana tunatakiwa tuone fursa, tuone soko lilipo, tuone nafasi ziko wapi. Ina maana hapa kwenye mazao, kwenye kilimo kuna nafasi ya vijana kwamba kuona fursa za kimataifa.
Wakati mwingine tunapozungumza, hili ni kwenu wote wawili. Mlitafakari, tuko kwenye tafakuri jadili. Wakati mwingine kwenye majukwaa au kwenye jamii, vijana wanazungumzwa kama kundi fulani, 70% ndio walio wengi, lakini wao wanaosema hivyo nao ni vijana, kwamba tunaposema 70% kwenye ukumbi watu wanazungumzia vijana wakati wao wenyewe ni vijana. Hatuoni kwamba kuna tatizo la kufikiri katika kijana ni nani? Seif Rashid.
Naam. Lipo tatizo sio la kufikiri tu, hata namna ya kufikiri. Kwa sababu kufikiri ni kitu kimoja na namna ya kufikiri Ni kitu kingine. Tunaweza kutofautiana kufikiri na ni kitu cha kawaida kinatakiwa kiwepo, lakini namna ya kufikiri hatupaswi kutofautiana. Nasema hivyo kwa sababu vijana wana kama wengi wao hivi hawajatambua nafasi yao na wajibu wao. Wanatupa ile kwa watu wengine, yani wanatupa hiyo kwa watu wengine, ama wanaziondoa zile nguvu zao wanazipeleka kwenye kitu kisichokuwa na tija au mambo yasiyokuwa na tija. Sisi hapa tunazungumzia tija kwa maana productivity. Productivity ni pamoja na kutumia muda vizuri katika mazungumzo, katika mitandao ya kijamii, katika kila kitu. Unapotumia muda vizuri, maana yake unaongeza tija. Kwa hivyo vijana wanatakiwa warudi, vijana wengi, sio wote, vijana wanatakiwa warudi kwenye kujielewa kwamba vijana, zamani sisi tulikuwa tuna wimbo tunakumbushwa, tunaambiwa vijana, vijana, vijana tayari kulitumikia taifa, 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 kulitumikia taifa, taifa Tanzania. Wakati huo tunaambiwa vijana tuko tayari. Sasa vijana leo wanatakiwa utayari wao uongezeke zaidi, kwamba walitumikie taifa la Tanzania, watambue soko, watambue fursa, waongeze tija kuelekea dira ya 2050 ambayo kimsingi ni dira ya vijana. Kipindi hicho watakuwa ni watu wazima.
Happiness, umemsikia ile kijana wa zamani alipokuimbia wimbo wa vijana wa zamani ukabaki na wewe unatikisika.
Mimi nimefurahia. Huo wimbo sio tu wa vijana wa zamani, ni wa vijana mpaka wa sasa hivi. Yaani hata sasa hivi tukiusikia kwamba kijana, kuna kitu kinakuingia kichwani kwamba kumbe natakiwa niamke, natakiwa nikapambane, natakiwa nifanye hiki kwa ajili ya kuinua uchumi wangu mfukoni, lakini pia kuinua uchumi wa nchi na kuinua uchumi wa watu wengine. Maana kijana mmoja akifanikiwa, basi kuna wengine 1000 nyuma yake atakuwa
Sasa Seif Rashid kama mchambuzi amezungumzia yeye perspective yake, namna yeye anavyofikiri juu ya vijana, anavyofikiri juu ya vijana wanavyofikiri. Sasa bahati nzuri mmekaa wawili, mmoja yeye ni kijana. Sasa wewe ukimtafakari Seif Rashid, tunakuja kwako, wewe unavyofikiri kama kijana unafikiri nini?
Najaribu kujibu vile ambavyo mimi nafikiria kijana kijana. Nafikiria kama ambavyo kijana. Mimi naona kama bado vijana hasa vijana wa Kitanzania bado hatujaona fursa. Bado hatufikirii nje ya box. Bado tunategemea vijana wetu hawa wa zamani ndio waendelee kutushauri, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa hivi sisi hatufikirii kwamba tunatakiwa tufanye hivi. Yaani hawa ndio wanakuja kutuwazia sisi nini tufanye.
Hilo ni tatizo la namna ya kufikiri. Kwa hiyo kwamba wao wanafikiri watakuja kufanyiwa na wale.
Kufikiri. Yes, yani sisi bado tunawategemea hawa, wakati hawa na wenyewe wanakuja kututegemea sisi, ndio tunaelekea katika dira ya 25 50.
Na 50. Karibu sana.
Kwa mfano tumeanza maonesho ya Nane Nane karibu kanda mbalimbali nchini yanaendelea hivi sasa, na sina uhakika wakati napita pale kwenye geti pale kuingia hapa kwenye Nane Nane Nzuguni Dodoma, sikuona kama labda wanafanya registration ya kujua kiumri. Kama ingekuwa tafiti hiyo inafanyika, tungeweza kuona kwa Tanzania nzima kwenye maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu wenye umri wa vijana wangapi wamekuja kwenye maonyesho, ni wangapi wanaiona hii kama ni kitu cha thamani cha kuja kuona, kwanza kupata taarifa sahihi kwenye vyanzo vya uhakika, kupata fursa za masoko, kutengeza mtandao na kujenga mahusiano. Kwamba Nane Nane hapa si suala la kuja kuona tu, lakini kuna kupata maarifa mapya, kuongeza mtandao, kupata marafiki. Je, vijana wanaiona hii kama ni fursa? Kama tungeweza kufanya hiyo tathmini hapa, watu wanaoingia kwa umri, pengine ni shauri waonyeshaji maonyesho katika siku zijazo waweze kuliangalia kuona namna gani makundi mangapi na namna gani yanaingia, ili kuona ambavyo tunaweza kupima mwamko wa vijana. Lakini yote kwa yote, vijana wanatakiwa wapikwe. Viwanda vya kuwapika vijana ni kwenye mashule, kwenye familia kwanza inaanza, kwenye mashule, kwenye majeshi ya yale yanayokwenda kwa mujibu wa sheria JKT, jeshi la wananchi na majeshi mengineyo, Vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, watu wote watushiriki katika jambo hili. Wale vijana wachache au wengi ambao bado hawajakuelewa warudi katika kwamba hili ni taifa letu, tunatakiwa tulitumikie, tutafute fursa, na hapa ni kwetu, na tuhakikishe kwamba Tanzania inakuwa juu katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla.
Umemsikia bila shaka Happiness Seif Rashid anamalizia, naweza kusema anamalizia maana kipindi chetu, mjadala wetu ndio unaelekea ukingoni. Kwenye tafakuri jadidi tumetafakari kwa kina nafasi ya yote haya, na ushauri umetolewa kwamba waandaaji watafakari juu ya idadi ya vijana ambao ndio tunawapangia mipango yote hiyo. Na wanasema mwenye miliki ya ujana ni kijana, lakini bahati njema iliyo kwa watu wazima aina ya Seif Rashid, yeye alishawahi kuumiliki ujana. Sasa yeye ambacho anacho vijana hawana, utu uzima, wanakwenda huko. Kwa hiyo kuna haja ya kukutanisha hizi fikra, ni kuona namna gani ya kufanya kilicho bora katika yale ambayo watu wazima wameyapitia. Kumalizia sasa, Happiness, una nini cha kusema?
Mimi cha kusema kikubwa bado ni kile kile kwamba vijana tunatakiwa tuwe na mwamko, vijana tuone fursa, vijana kila unachokiona katika macho yako, hii ni fursa, niichukue, niibebe, ni develop iweze kutuletea maendeleo. Bado mimi nitaendelea kuimba wimbo wa vijana Tanzania, tunaona fursa lakini hatujui kuzitumia.
Vijana twendeni, anafahamu vijana twendeni. Wakati huo tukiimba hivyo.
Fursa tunaziona, lakini namna ya kuzitumia, namna ya kuzidevelop tunashindwa. Mwisho wa siku tunaishia njiani.
Happiness Shilinde yeye ndio alitufungulia tafakuri hii jadidi mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki, na ndiye yeye sasa ametufungia kama kijana na kama mwanamama pia. Niwashukuru wageni wangu katika tafakuri jadidi hii ya leo. Tumetafakari nane nane na nini maana yake kuelekea utekelezaji wa dira ya 2050. Kwa hayo uliyosikia, basi mimi nichukue nafasi hii kuwaaga nikiwatakia lililo la kila la heri. Shukrani sana.
Shukrani.
Shukrani sana. Asante.